Mimi ndio ambassador wa mlima. Nimekuja kuambia ya kwamba tofauti yetu Linda Mwananchi na tofauti ya Linda Ground. Linda Mwananchi is a group of people with focus minded people. Kazi yao ni kuokoa hii nchi, kazi yao ni kukomboa hii nchi. Na tumetengeneza ingine inaitwa Linda Ground. Hii Linda Ground tunahakikisha ya kwamba William Samoei Ruto akienda nyumbani, aende nyumbani na pesa yote. Wasangwenye pesa zingine tubakishe. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, one term is real na Edwin Sifuna ndiye anaenda kuchukua hii kitu. Unajua nyinyi mnajiuliza maswali, Sifuna ametokea wapi? Sifuna ni mtu mwenye amekuwa raised spiritually kukuwa leader na alikuwa amejificha ndio amejitokeza. Hakuna mtu mwingine mwenye Uhuru Kenya ama Uhuru mtu, hakuna mtu mwingine mwenye William Samoei Ruto anaogopa kama si Sifuna. Sifuna ni tsunami. Mwingine alisema hapa ati Sifuna ati yeye ni monkey. Mimi nawaambia hivi, Sifuna ni rhino, hata si zebra, hata si wakati mlikuwa mnasema ati ni farasi. Sifuna ni rhino, anaenda kukanyaga William Ruto, mtaangalia mpaka nyinyi mtashangaa. Nikiongelea viongozi wetu wa Mulembe Nation, ukiangalia ma DVD, uangalia Atwoli na uangalia Weta, wamekuwa kwa uongozi miaka mingi, na Mulembe Nation hakuna maendeleo imekuwa huko. Hiyo maendeleo imeanza kwenda huko, that is corruption. Na hatutaki saa hii maendeleo. Saa hii tunataka siasa ambayo ni trust, tunaamini mtu. Saa hii tunataka siasa ambayo inaaminika. Saa hii Sifuna anaitwa Kamau, anaitwa Njoroge, sababu tushapanda mlima na Sifuna amepewa viatu za kupanda mlima. Muachane na mtu mwenye anaongea kuhusu Uhuru Muigai Kenyatta. Wanasema ati Uhuru Kenyatta ati ana sponsor ati Sifuna. Mr. Speaker, hiyo ni mchezo, ni hao watu. Hii ni ishara ya kwamba hao watu wako na tension, hao watu wako na panic, na hao watu wanajua ya kwamba wanaenda nyumbani. Hao walifurahia wakati Atwoli alisema Sifuna hana pesa, ndio wakafurahia. Saa hii wanaongea wakisema ati Edwin Sifuna anasponsiwa na Uhuru. Mimi nasema hivi, Uhuru Kenyatta mahali huko, hiyo pesa yenye uko nayo hiyo leta, tunataka kuhakikisha hii serikali imeenda nyumbani. Na nataka kuambia hivi, Mkikuyu ni investor, na ukitaka kuona Mkikuyu akiinvest kwa biashara huwa anasema hivi, ukitaka kujua biashara vizuri, usiangalie wakati biashara za mtu mwenzako ama zako zimeanguka ndio ujue kurun biashara. Uangalie biashara ya mtu mwingine venye imeanguka. Na mimi naambia Sifuna hivi, uangalie venye hii serikali, hii biashara ya hii government inaendelea. Wakati tunakaa hapa tukiongea kuhusu hii serikali, ile makosa inafanya uangalie na ujifunze kutoka hapo. Hatutaki serikali ambayo inaandika marafiki, sababu saa hii serikali inaandika marafiki ambao they are incompetent to run this country. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, hatutaki mchezo, na mimi nawaambia ndugu zangu kila siku, muhakikishe ya kwamba tunaungana sisi wote, watu wa Mulembe na watu wa Nyanza region, lazima tusimame. Tukikaa hivi nawaambia hivi, tutakosa hata governor hapa Nairobi. Tukikaa hivi nawaambia tutakosa MCA, tukikaa hivi tutakosa mpaka MP. Lazima tuungane venye tulikuwa tunaungana kuanzia kitambo wakati wa Raila Amolo Odinga. Hii serikali yenye mmeingia ndani hii kwa mlango ya nyuma hii, mtoe tu pesa, lakini mjue hapa lazima tusimame imara, lazima tukae kama ndugu na dada, tu support 2027, tujue ni nani mwenye atakuwa kiongozi. Asante.
Asante.